Yake ndani yako ili utembee katika ushindi kwenye msimu mpya tulioingia. Kubali Mungu afufue kazi yake ndani yako ili utembee katika ushindi kwenye msimu mpya tulioingia. Tumeingia msimu mpya, tumeingia majira mapya. Majira tulionayo sasa hivi sio kama majira yaliyopita. Kwa hiyo kuna namna yake ambayo unatakiwa utembee ili uweze kuwa mshindi katika msimu huu mpya ambao tumeuingia. Na nikasema ya kwamba bahati mbaya sana ya kwamba msimu huu umekuja kwa kitisho kikubwa. Haujaja kiwepesi, umekuja kwa kitisho kikubwa. Lakini nikasema katikati ya kitisho ambacho kimekuja kutuingiza kwenye msimu mpya, bado iko neema ya kutembea ndani ya ushindi na tukaweza kuvuka na kutoka salama. Haleluya. Ninasimamia neno la Mungu kutoka kitabu cha Habakuki sura ya 3 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, E Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Katikati ya miaka tangaza habari yake, katika ghadhabu kumbuka rehema. Sitapenda sana kurudi nyuma kwa kile ambacho tumejifunza jana, lakini nikawa nimesema ya kwamba tunapoambiwa ya kwamba kubali Mungu afufue, hakiwezi kufufuliwa kitu ambacho kina uhai. Kitu kinachofufuliwa ni kile kitu ambacho kilikuwa na uhai lakini kikafa. Ila Mungu anataka kufufua tena kile kilichokufa ili wewe uweze kutembea na kuishi katika hali ya ushindi. Na nikawatangazia wanawake jana kwamba sasa hivi sijaja katika ule ujio wa kusema nenda kakae hivi na mume wako, nenda katunze hivi watoto wako. Nimekuja kwa namna nyingine ya tofauti kabisa kukwambia ya kwamba kuna namna unatakiwa kukaa, kujiandaa tayari kwa ajili ya kanisa kunyakuliwa.
Amen. Amen.
Lakini yako mambo mengi ambayo ndani yetu yamekufa. Na nikakuuliza jana, nikakwambia ya kwamba kiko wapi kile kipawa na karama ambacho Mungu alikupa wakati tu umeokoka? Mtu yeyote anayeokoka, Mungu anampa kazi ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Huwa hatuokoki kwenda kukalia viti vya kanisa. Tunaokoka kwenda kufanya kazi. Na ndio maana Roho Mtakatifu anagawa vipawa na karama. Sasa ule moto uliokuwa nao wakati unaokoka, ile karama Mungu aliyokupa wakati umempokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako iko wapi? Nikasema ya kwamba kuna wengine walipookoka walikuwa ni waombaji wazuri sana ndani ya kanisa, lakini leo hii hatuwaoni. Kuna wengine walipookoka walikuwa waota ndoto wazuri sana, Mungu alikuwa akisema nao kwa njia ya ndoto. Kuna wengine walikuwa wakiona maono. Kuna wengine walikuwa wanafanya kazi za masaidiano, lakini ukiangalia sasa hivi ndani ya kanisa hivyo vipawa na karama vimekufa, na ndio maana wachungaji wanafanya kazi ya Mungu kwa tabu.
Yes.
Watumishi wa Mungu wanafanya kazi ya Mungu kwa mzigo. Kwa sababu gani? Kile kitu Mungu alichokitegemea ndani yako hakipo tena. Sasa Mungu anataka kufufua. Na sasa anapotaka kufufua, kichwa changu nimesema kubali. Maana anaweza akawa anakuja kwako anapisha hodi. Uamuzi wa kufungua au kutokufungua uko juu yako. Ninapokuambia kubali, ni ishu ya maamuzi. Mungu anaweza kufanya vitu vyote, lakini hawezi kukuamulia ufanye nini. Kuna mahali pameandikwa, nimeweka mbele Na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema chagua. Haleluya. Anakuambia chagua kwamba kuna uzima upo nimeweka mbele yako, kwamba kuna mauti yapo yako mbele yako, lakini mwenye kuchagua uzima au mauti ni wewe, sio mchungaji wako, sio mama yako, sio mume wako. Mwenye kuchagua ya kwamba niende kwenye uzima au mauti ni wewe. Haimuhusu nabii wako, haimuhusu mchungaji wako. Ndio maana nimekwambia kubali. Kubali mwanamke mwenzangu, kubali. Maana anaweza akawa anakuja ndani yako, anataka afufue vile vilivyokufa, lakini wewe bado unaendelea kushikilia.
Hallelujah.
Na nikasema ya kwamba kitu chochote kinachokufa lazima iko sababu ya kusababisha hicho kitu kife. Nikasema au ni magonjwa, nikasema au ni ajali, nikasema au ni matunzo. Hamna kitu kilichowekwa kikiwa hai alafu kikafa tu, ipo sababu. Sasa mimi nataka kujua ni kitu gani kimesababisha ile kazi ambayo Mungu ameiweka ndani yako ife. Wewe ni shahidi wa mambo yako. Jana nikasema pointi ya kwanza inayosababisha kazi ya Mungu kufa ndani yako, uchungu. Uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema ya kwamba uchungu ni matokeo ya hasira inayosababishwa na kutendewa kitu ambacho hukukitarajia. Naanzia hapo sasa. Ni matokeo ya hasira ambayo imesababishwa na kutendewa kitu ambacho hukukitarajia. Moyo wako uliumbiwa kupokea mambo mazuri tu na wala sio mambo mabaya. Ndivyo ambavyo Mungu alikuwa ametengeneza moyo, ndivyo ambavyo Mungu alikuwa ameweka moyo kupokea mambo mazuri tu, sio mabaya. Lakini anapokuja kutokea mambo mabaya, yanakuja kuharibu moyo, na yakisha uharibu moyo, uchungu unazaliwa ndani yako, na uchungu ukizaliwa ndani yako, kinachofuata ni mauti. Bwana Yesu asifiwe. Tukasoma kile kitabu cha Efeso sura ya 4 mstari wa 26 na 27 ya kwamba muwe na hasira lakini msitende dhambi. Jua lisichwe ungali uko na uchungu moyoni mwako. Mwanamke mwenzangu, kwa nini unataka kufa kwa uchungu? Kwa nini unataka kukimbia nyumba yako kwa ajili ya uchungu? Kwa nini unataka kuacha watoto wako kwa ajili ya uchungu? Biblia inakwambia uwe na hasira ila usitende dhambi. Kwa hiyo swala la kuwa na hasira, upende usipende, utakuwa nayo. Hata Yesu kuna nyakati alizokuwa anakuwa na hasira, na hasira ya Yesu ilikuwa ikiwaka, matokeo yake yanakuwa ni mabaya kuliko unavyodhani. Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbuka ya kwamba kuna kipindi aliingia kwenye mji wa Yerusalemu, akaenda kuingia mji ule, akakuta nyumba ya baba yake, wafanyabiashara wamekaa hapo wanafanya biashara. Tunaambiwa ya kwamba Yesu akaingia, akaanza kupindua meza, Katikati ya ukali ndiko vitu vizuri vinakozaliwa. Maana hata Biblia inasema mtu mkali anatawala pesa, mtu mkali anashika pesa. Watu walio wa ovyo ovyo huwa hawashiki vitu vya maana. Haleluya. Kwa hiyo tusiwe tunachukuliana poa eti kwa sababu mimi nimeokoka, unaweza ukaja unaniwekea kidole chako ili ujue nitaking'ata au nitakiacha. Meno mdomoni ninayo, kidole kikiingia ndani ya mdomo ni lazima niking'ate. Haleluya. Muwe na hasira ila msitende dhambi. Uchungu usije jua lisichwe, uchungu ukachipuka moyoni mwako. Alafu mstari wa 27 anasema wala usimpe shetani. Okay. Sasa kama wewe ni mtaalamu sana wa kuchukia chukia, wewe kama ni mtaalamu sana wa kulimbikiza mambo ndani, hayo mambo ndiyo yanayoanza kuleta uchungu siku baada ya siku. Madam tuko chini ya jua, madam tuko chini ya jua, kukoseana kupo. Madam tuko chini ya jua, kukwazana kupo. Madam tunaishi, kuumizana kupo. Lakini ole wako wewe unayeyachukua na kuyatafakari yale makwazo unayokwazwa na watu, kwa sababu unafungua mlango wa uchungu kuanza kufanya kazi ndani yako, na uchungu ukiingia unaelekea kwenye mauti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa si umeambiwa kwamba uchungu ukishaufungua unampa shetani nini? Na jana nikasema shetani anakuja kufanya nini? Kuua, kuchinja na kuharibu. Haji kukuchekea. Shetani unapompa nafasi anakuja kukushughulikia. Nimesema acheni mambo ya kutembea katika uchungu. Kuna majira mapya ambayo tumeingia, majira yanayohitaji maombi kuliko nyakati nyingine zozote, majira yanayotakiwa kukaa karibu na Mungu kuliko nyakati nyingine zozote. Sikia nikwambie, kama taifa letu la Tanzania, hata msimu tulionao saa hii hatujawahi kupitia toka tumeweza kupata uhuru ndani ya taifa la Tanzania. Nataka Mungu afufue zile kazi alizoziweka ndani ya mtu anayeitwa Mkristo ili aweze kutembea kwenye ushindi katika msimu mpya na majira mapya tulionayo. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, kuna nyakati ziko mbele yetu ambazo utatamani hizi semina. Mwenye sikio na asikie. Kuna majira yako mbele yetu ambayo utatamani mzee Kiando akuombee, utamuona. Sasa wewe leo endelea kukaa kizembe kama ulivyokaa. Sasa hivi ni lazima ujikoki. Sasa hivi ni lazima taa yako uijaze mafuta. Sasa hivi ni lazima ukae mkao ule wa kusema liwalo na liwe, atakapotokea mahali popote niko tayari. Sasa kitu gani kinachosababisha uchungu? Manunguniko. Manunguniko. Utasoma kitabu cha Kutoka sura ya 6 mstari wa 2 mpaka wa 9. Ni parefu. Kutoka 6 2 mpaka 9. Naomba tutaenda kusoma nyumbani. Ni habari za wana wa Israeli walipokuwa wako utumwani Misri, lakini umefika wakati wa wao kutaka kutolewa kutoka utumwani kwenda nchi ya ahadi. Na Mungu ameshamuinua Musa kwa ajili ya kwenda kuzungumza na Farao. Musa ameenda kuzungumza na Farao, lakini tunajua ya kwamba sikio la Farao lilikuwa zito na ishu ilikuwa Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyakati Mungu ambazo anataka kujifunua kwako kwa jina lile ambalo anataka umuite, lakini inahitaji uvumilivu. Mungu huwa ajifunui sehemu nyepesi nyepesi. Mungu anajifunua sehemu zile ambazo umefika mahali ukasema hapa nimefika mwisho. Nilikuwa nawafundisha timu yangu kule Dar es Salaam ya kwamba unaposikia Jehova Rafa, watu walitokewa na Mungu kwa namna hiyo ya kwamba yeye ni mponyaji. Akasema hana jina jingine la kumuita Mungu, atamuita Jehova Rafa. Lakini kuna wengine waliotokewa wakamuita Jehova Nisi. Kwa sababu gani? Walikuwa hawaoni mwelekeo wa kwenda, lakini akatokea kama bendera ambaye akawaongoza mwelekeo huu. Kwa hiyo wakamuita Jehova Nisi. Natamani hata kwako ajitokeze kwa jina jingine. Natamani hata kwako ajitokeze, umuite Mungu gani? Maana majina yake bado hayajaisha. Inawezekana tukaondoka ikaja kuandikwa Biblia likaitwa jina la Mungu wako. Hey, hey, hey. Nakwambia inawezekana. Na ndio maana sitamani ukae kizembe. Natamani ndio maana sitamani kuona unalialia tu kama mtoto. Unatoa tu machozi. Unalia nini? Mume. Mume ameniumiza, mume. Watoto wanavuta bangi, watoto wamekataa shule. Nakwambia hiyo sio kazi yako. Mwachie mwenye kazi anayejua kutengeneza, anayejua kubadilisha. Wewe kaa kuomba. Rabo, sio kazi yako kubadilisha. Kazi yako ni kuomba. Maombi yanang'oa milima. Maombi yanabadilisha historia. Maombi yanabadilisha majira na msimu. Haleluya. Mwanamke, mwanamke, nasema mwanamke, wewe sio mtu wa kawaida. Haleluya. Wakati wana wa Israeli wanaendelea kulalamika hivyo, Mungu akampa ujumbe Musa, akasema nataka kuja kwenu kama Jehova. Na ndio maana nakawia kutoa majibu, na ndio maana naendelea kuufanya moyo wa Farao kuwa mgumu, kwa sababu siji kwenu kama Mwokozi, kama Mwenyezi, na kuja kwenu kama Jehova. Jina hili halijawahi kutambulikana, jina hili halijawahi kusikiwa, nataka lisikiwe kwenye Mungu akitaka kukupa utambulisho mwingine, hautaweza kusema kwa kawaida, hautaweza kuabudu kwa kawaida, hautaweza kuimba kwa kawaida. Kuna viwango. Yes, kuna viwango vya utofauti. Akasema kawaambie, nataka kuja kwao kama Jehova, nataka kuja kwao kama Jehova. Baba zenu Ibrahim, Isaka na Yakobo walinitambua kama Mungu Mwenyezi, lakini nataka kuja kwenu kama Jehova, jina ambalo baba zenu hawakulijua, jina ambalo miungu yenu haikuijua. Nataka kuja kwenu kama Jehova. Mateso yakazidi kwa wana wa Israeli, wakaanza kunung'unika. Walipokuwa wakinung'unika, uchungu ukaanza kujitengeneza ndani yao, uchungu ukaanza kuingia ndani yao. Ukisoma ule mstari wa 8 au wa 9, Musa alipoenda kusema nao, neno la Mungu linasema hawakumsikia Musa kwa sababu ya uchungu uliokuwa mioyoni mwao. Kwa hiyo kitu kinachoitwa uchungu kinasababisha kutokusikia, na mtu yeyote asiyesikia amekufa. Maiti huwa hazisikii.
Roho ya uchungu hapa. Nasema tutaishughulikia roho ya uchungu, maana hiyo ni pepo. Atatoka na ataachia. Ishu ni ukubali, sio tukulazimishe. Ukubali. Tukikwambia omba, tunamaanisha omba. Shida iliyoko, walokole wa saa hii wanataka kuombewa. Biblia imesema omba bila kukoma, sio ombewa bila kukoma. Anakuambia imekula kwako. Kama unategemea kuombewa, kama unategemea kuwekewa mikono, Biblia imesema omba. Nataka turudishane kwenye position, kwenye zile nafasi ambazo Mungu alitukusudia, na shetani ataelewa ya kwamba tumeamka. Uchungu unasababisha kutokuwa na furaha na yule aliyekufanyia makosa, na mtu usiyekuwa na furaha naye huwezi ukamwombea. Na ndio maana umekazana na muombea mume wangu habadiliki. Ni kwa sababu gani? Una uchungu naye, haumwombei ila unanung'unika. Maamuzi ni yako, mtu wa Mungu. Maamuzi ni kutoka kwenye uchungu. Maamuzi ni ya kwako na wala sio kitu kitakachokusababisha wewe uweze kutoka katika huo uchungu, alafu Mungu aanze kuamsha zile kazi, kufufua zile kazi zilizokufa ndani yako. Ni moyo wa msamaha. Moyo wa msamaha. Nimeongea jana hapa wanawake, na huu msemo sasa hivi nawafundisha kila mahali ninapokwenda. Kuna clip moja huwa inapita ile, anasema unalia, unalia nini? Unalia. Watu wanaidiscuss vyovyote wanavyoweza kudiscuss. Lakini pointi yangu ilikuwa ni moja, ya kwamba kwa kadri unavyolia unaweka mkandamizo kwenye moyo wako, moyo unaugua. Sasa badala ya kulia, chukua huyo mtu nimekwambia mpeleke wapi? Ninapata simu nyingi sana za watu ambao wanalalamika mambo mengi juu ya ndoa zao. Na mara nyingi huwa namwambia mwanamke, unanishangaza sana kwa sababu kazi ya kujenga hiyo nyumba ni ya kwako. Wababa, tupungiane mikono. Wababa tulioko hapa tupungiane mikono. Yaani mwanamke yeyote uliolewa, Mama Kiando, huyu ni firstborn wako. Mtoto wa kwanza ni nini? Jamani, situambiane ni nini? Tabia za watoto unazijua? Halo! Tabia za watoto unazijua? Mtoto akijichafua unamfukuza, unamnunia, unafanyaje? Wow, wanajua. Mtoto akijichafua unamsafisha, unampelekea jirani amsafishe? No, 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 no. Huu ni ufunuo, mwanamke anakwambia. Haijalishi huyo mwanaume uliye naye ana mapungufu kiasi gani, nakwambia hiyo ni saizi ya kwangu, na ndio maana alikuwa huku kwangu. Uchafu wake nitausafisha kwa waipa zinazonukia. Si tunasafisha kwa wipes siku hizi, eh? Hatutumii maji kama yale tulikuwa tunatumia zamani. Kuna Kwa kukaa kwenye chumba changu cha siri, alafu namwambia Mungu, hata wewe unajua ya kwamba ile nililofanya ukweli limeumiza moyo, lakini huyu ni wa kwangu, ni wa kwangu, sio wa mwenyekiti ya serikali ya mtaa. Mmenisikia? Mmenielewa? Huyo mume ni wa kwako, sio wa nyumba kumi kumi, sio wa balozi. Ha, asante mwanangu. Haleluya. Asubuhi uko kwa Asha, mme wangu. Jioni uko kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Yaani ya serikali ya mtaa, ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa ni mbovu kuliko ya mume wako. Yaani ya kwake ni mbovu mara 100. Tunawasafisha kwa maombi, tunawasafisha kwa sala, tunawasafisha kwa upendo, tunawasafisha kwa msamaha. Nikwambie kitu, nataka kuishi. Nasema hivi, nataka kuishi. Na kama nataka kuishi, sitaki makorokoro ndani ya moyo wangu. Nimekataa na hayanihusu. Makorokoro yanasababisha mauti. Kuna kazi Mungu ameniletea duniani, sio ya kudili na mapungufu ya huyu baba. Toka umeanza kumfuatilia, umeyakamilisha mangapi? Toka umeanza kuyapekenyua pekenyua, umemiliki mangapi? Ni moyo wako linazidi tu kutanuka, maana uchungu ukikaa ndani, moyo unaanza kutanuka. Moyo ukianza kutanuka, maradhi ndani ya mwili, ni mwili linajaa, miguu inavimba, mambo hayaeleweki. Kwa sababu gani? Huo moyo umeuweka makorokoro, wakati Mungu aliutengeneza huo moyo kufanya kazi yake, na wala sio hizo kazi unazozifanya. Haleluya! Mlevi sana, anachelewa kurudi, hajitambui, analala kwenye mitaro. Nakwambia huyo ni saizi yako, na ndio maana alikuoa wewe. Wewe ndiye wa kutoa huo uchafu ulioko ndani yake kwa njia ya maombi, kwa njia ya kufunga, kwa njia ya na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Tunaweza, nasema tunaweza. Ishu inayotakiwa jioni ya leo, kubali,
Chaguo lake huyu.
kubali afufue.
Hallelujah.
Unatembea lakini huoni, moyo una uchungu. Una masikio lakini husikii, moyo una uchungu. Mungu anataka kukunong'oneza mambo yanayoenda kutokea juu ya mtoto wako, huwezi kusikia kwa sababu uchungu umekaa ndani, na Mungu hawezi kukulazimisha wewe utoe uchungu ndani yako. Yeye Mungu anachokwambia, nataka kuja kusema na wewe, wewe unachotakiwa kufanya ni kuondoa wale wapangaji waliojaa ndani ya moyo wako. Unajiachilia, unajimimina. Acha tujimimine, acha tujimimine mbele za Bwana ili aweze kujaza yale aliyoyakusudia. Kazi ya Mungu ikifufuka humu ndani kwa kila mmoja mmoja, makanisa yetu yatakuwa ishara na ajabu, yatakuwa ishara na ajabu. Unajua hii huduma haina mpango wa kuanzisha kanisa. Ndio maana unatukuta tuko mchanganyiko wa madhehebu mbalimbali. Nilikuwa nawafundisha timu yangu Jumatatu kabla hatujaondoka, nikawa nasema ya kwamba unakuja kuomba, unaomba, alafu unaondoka kanisani kwako, unaenda kubaki mtu yule yule.
Sio sahihi, sio sawa. Kwa kadri unapoomba lazima mambo yawe yanabadilika siku baada ya siku. Kwa kadri unavyoomba lazima mambo yawe yanatoka utukufu mmoja kwenda utukufu mwingine. Natamani kusikia habari mchungaji wako akija akiniambia, Betty, kazi yako ni njema. Kwa sababu tunawatengeneza hawa wanawake waende kuwa wasaidizi hata kwenye makanisa yao. Wanawake tuko hapa, kanisa lako hata mchungaji hakujui. Yaani wewe ni muumini lakini sio mtendakazi. Mungu hawatambui waumini. Mungu anawatambua watendakazi shambani mwake. Unaweza ukawa na jina la Kikristo, unaweza ukawa na jina la kirokole, lakini Mungu hakutambui kwa sababu hakuokoa waumini, aliokoa watendakazi. Watendakazi shambani mwake. Eti unafikiri sifa, unaenda kanisani Jumapili, unaingia, sijui ndio misa ya kwanza, ibada ya kwanza, unasali, ukishamaliza unaondoka, alafu unamsimulia mwenzio, yaani mimi hata sina muda, nikifika pale nasali, natoa zangu sadaka, naondoka. Usifikiri sifa, unaua kipawa, unaua karama ambayo Mungu aliweka ndani yako. Na siku ya mwisho ikifika, hatutaulizwa ulisali wapi, hatutaulizwa ulitoa sadaka gani, anauliza kazi, kazi, nionyeshe kazi. Unafikiri uko kanisani kujaza namba ya watu? Kubali Mungu afufue kazi. Nenda kanisani, tambulika, yani mchungaji akutambue ya kwamba kuna mwanamke anaitwa fulani. Hata siku usipokuwepo kwenye ibada wanatambua. Kuna mama mmoja kule kwenye huduma ya uwezo wa Mungu ndani ya mwanamke, yeye anapiga sana ngoma. Mama Askofu Mnai, yeye ni mama askofu, lakini anapokutana kwenye hii huduma anajishusha mpaka chini, anachukua ngoma na fimbo, anaanza kupiga, maana hatuna vyombo siku zile za Jumatatu. Anapiga, anapiga, anasema mpaka nijulikane ya kwamba nimo. Siku asipokuwepo sifa zinadolola. Wewe ni nani kwenye kanisa lako? Kafagie choo cha kanisa. Nakwambia kafagie choo cha kanisa, wala usitegemee ujira wa kulipwa, hata kama wameajiri mtu. Sema nimesikia fundisho ya kwamba mimi ni mtenda kazi shambani mwa Bwana. Mchungaji, naomba utoe mtu uliyeajiri kwa ajili ya kusafisha choo. Saa hii ni zamu yangu. Safisha, nakwambia, wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, utashangaa mambo mapya yanaanza kuzaliwa ndani yako. Utashangaa utambulisho unaanza kuonekana ndani yako. Kipawa na karama. Tunaishi kienyeji sana. Tunaishi kienyeji sana. Mimi mahali ninakoabudu saa hii nina mchungaji na nilienda kujitambulisha.
Hallelujah.
Nimekuja mchungaji, jina langu fulani, na kama mahali fulani, natumika kwenye jumuiya fulani, lakini pia huwa nakuwa na kitu cha kufundisha kina mama. Kwa hiyo niko chini ya mafuta yako kwa wakati na majira haya.
Hallelujah.
Sasa hivi ninavyokuambia, mchungaji wangu anajua niko Iringa. Hata kama hajawahi kunipa madhabahu ndani ya kanisa. Sikia, vinanung'uniko vyenu vya kunung'unikia wachungaji vinaua vipawa na karama ambazo Mungu ameweka ndani yenu. Oh my God. Jamani, hawa wachungaji ni wanadamu. Na ndani ya kanisa labda wako watu 500, Nafasi gani unayotaka? Nauliza, nafasi gani unayotaka? Umewekwa hapa kwenye kiganja. Ratiba yako Mungu anaijua ya kwamba saa hii unatakiwa uwe wapi, unafanya nini.
Yes.
Lazima Mungu afufue hivyo vilivyolala huko ndani. Jana nilipotoka hapa, kuna kitu Mungu alisema na mimi. Akaniambia kuna watu wanataka kupata ukichaa kutokana na magumu wanayopitia kwenye nyumba zao, na wanafika mahali wanataka kuondoka. Nilipotoka hapa, Mungu alisema na mimi tukiwa pale chini, mwanamke uliyefikia stage hiyo, lisikie neno la Bwana. Bwana anataka kufufua hicho kilichokufa ndani yako,
Hallelujah.
na kitafufuliwa kwa wewe kuamua kukubali. Kukubali kwako ni wewe kuachilia yale mambo ambayo yamekuzonga na kukuzingira. Niwadokeze siri wanawake, msituone tumesimama hapa tunafundisha, msione tumesimama hapa tunahubiri. Ukiangalia njia tunayopitia ni njia nyembamba, imesongwa mno. Nimesimama hapa nikigeuka nyuma mahali nilipotoka, ninasema hata sasa wewe ni Ebeneza. Lakini hatukuwahi kuanza kukimbia nyumba, hatukuwahi kuanza kuacha watoto, hatukuwahi kuanza kujiua, kwa sababu najua kipo kitu ndani yangu zaidi ya hiyo ndoa. Oh my God. Wewe ni zaidi ya hiyo ndoa. Kwa nini unataka kufa? Kwa nini unataka kuchanganyikiwa? Ziko hazina Mungu ameziweka ndani yako. Kwa nini unataka kuondoka na hizo hazina wakati bado hazijafanya kazi? Mwanamke, achilia.
Yes.
Achilia. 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 Roho Mtakatifu anasema achilia. Mimi sijui umeumizwa kiasi gani. Mimi sijui njia yako unayoipita ina miiba mikali kiasi gani, lakini tumepita kwenye hizo njia na tulikubali wakati mwingine miiba ichuchume. Tulikubali wakati mwingine tulikuwa tunatembea, kila ukitembea unaanguka, lakini unainua, unainuka, unajikunguta matope, unaendelea kusonga mbele. Hatukuwahi kuacha watoto, hatukuwahi kukimbia nyumba zetu. Sio kwamba waume zetu walikuwa wazuri, hapana, lakini niligundua mimi ni zaidi ya ndoa yangu, ni zaidi. Wewe ni zaidi. Shetani anakuja kuua. Angalia kile kitu Mungu amewekeza ndani yako. Wakati mwingine wewe ni zaidi ya kwangu niliyesimama hapa, lakini umekiua kitu chako kutokana na mazingira ambayo unapitia. Kubali kupita kwenye hilo pito pamoja na Yesu,
Hallelujah.
utaibuka salama. Kubali kupita kwenye hiyo njia. Unajua kuna mambo mimi nashangaa sana. Kama Yesu aliweza kupita njia iliyosonga sana, akafika mahali hata kubeba msalaba hawezi, akitembea kidogo anaanguka. Kwa nini wewe unataka kuishi maisha ya starehe tu? Majaribu ni njia ya kutufikisha kule tunakokwenda.
Yes. Yes. Hallelujah.
Kuna watu Saa hii hata wanaponiona wanasikia kichefuchefu. Kwa nini ameinuka? Walitegemea nimelala moja kwa moja. Nakwambia liko tumaini. Liko tumaini kwa mti uliokatwa, ya kwamba kwa harufu ya maji unaweza ukachipuka tena. Ninapokutazama na kuona kama mwanamke ambaye umechoka mno, mwanamke ambaye umekatwa, uko kipisi, usiogope. Liko tumaini. Yupo Mungu anayefanya mambo makubwa kuliko unayoyawaza na kuliko unayoyaomba. Usikimbie nyumba yako.
Yes.
Sielewi naongea na nani, lakini Mungu anasema usikimbie mji wako, usikimbie watoto, usimkimbie huyo baba. Liko jambo jipya linaenda kuchipua. Mungu anataka kufufua kile kilichokufa, lakini pia huwa hafufui kama umehama, umeenda kwenye site nyingine. Majibu yanaletwa mahali alipokupanda.
Yes. Hallelujah.
Taifa pia la Tanzania linatutegemea.
Ndio.
Umepita mwezi mmoja, baba mchungaji, tulipokuwa kuomba, Roho Mtakatifu akaniambia, wako wapi wanawake wa Tanzania ambao wameamua kusimama kuomboleza kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya taifa. Tumekaa tunavutana huku na huku, kila mtu anavutia kwake. Mungu anataka wanawake tutoke kwenye makanisa, tutoke kwenye majumba yetu, tutoke kwenye madhehebu yetu. Kuna mahali anataka kutukuta wanawake tukiwa tumelala flati, tunaomboleza kwa ajili ya taifa la Tanzania. Nikamwambia Mungu, unasema na mimi sina kanisa la kusemea. Bora ningekuwa ni mchungaji, ningeweza kuongea na mchungaji huyu na mchungaji huyu na huyu. Wakati nikiwaza hivyo, nakumbuka nilimpigia simu hata dada yangu hapo tele, nikamwambia kuna kitu Roho Mtakatifu ananinong'oneza, lakini sielewi nakifanyaje. Nikawa nimewaza kumtafuta kiongozi mkubwa wa wanawake kwenye kanisa letu, lakini kumenyamaza mpaka leo, na namba ya simu nilipewa. Lakini Mungu anataka kumuona mwanamke wa Tanzania anaomba kwa ajili ya taifa. Utaombaje kama uchungu umekaa ndani? Kubali kuyaachilia hayo mambo, alafu Yesu aanze kufufua kwa upya, vipandikiza ndani yako.
Hallelujah.
Yako mambo makubwa yanaenda kutendeka kwa ajili ya sisi wanawake tuliokubali